Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Katika masala ya ndoa, kuna watu wanaingia katika ndoa bila elimu ya ndoa. Lakini ukijiona umeingia katika ndoa pasina elimu ya ndoa, utambue kwamba kuna mambo ambayo utakayoyafanya yatakuwa Allah tabaraka wa taala hayamridhishi, na kuna hatari ya kuharibika ndoa yako. Katika ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu kuna kitu kinakosekana ambacho kinaitwa trustfulness in marriage. Uaminifu katika masala ya ndoa hakuna. Lakini kwa nini uaminifu katika masala ya ndoa unakosekana? Ni kwa sababu ya kuingia katika ndoa pasina elimu ya ndoa. Ndio maana utakuta ndoa nyingi mwanzoni zinakuwa ni rahma, lakini ndoa nyingi mwishoni zinakuwa ni shuman. Mwanzoni inakuwa ni rahma kwamba watu wanafurahi, watu watafurahika, watakula maubwabwa, watafanya masherehe mbalimbali, lakini mwishoni itakuwa ni shuman, itakuwa ni nuksi kwamba watu watapigana vibao, watu watatiana bakora, watu watafanya kila aina ya mambo ambayo yataifanya ile ndoa iharibike. Hii ni kwa sababu gani? Trustfulness in marriage hakuna katika ndoa. Lakini ndoa, yoyote yule anayetaka aingie katika ndoa, inatakiwa kitu kimoja kwanza akitangulize, na si chengine, ni hii kaida ya tauhid ambayo inasema aridha bishai, aridha bima yatawalladu minhu. Kulizika kwa kitu, yatakikana mtu aridhie yale yatakayozaliwa katika kile kitu. Inawezekana ikawa haujanipata vizuri, labda nikupe mfano ndo utanipata vizuri. Unataka uingie katika masala ya ndoa, basi uridhike na mambo ambayo yatakupata katika ndoa yako. Kuna matatizo mengi, kuna changamoto nyingi ambazo utakumbana katika ndoa zako. Yawezekana kwamba umevaa kanzu yako vizuri, umepiga pasi, ndo unakwenda kuhutubu Ijumaa. Mwanamke jana ulilala naye, lakini mwanamke alikuwa amekasirika, mligombana. Sasa anaosha sufuria lake la ukoko, basi yawezekana akawa amekumwagia ule ukoko pamoja na mimaji michafu kwa sababu tu ulimkera jana. Sasa haya yote inatakikana wewe uridhike, uridhie nayo. Kwa sababu gani? Aridha bishai, aridha bima yatawalladu minhu. Ukifanya hivi utakuwa na ilmu ya ndoa. Kwa sababu gani? Umevaana na subra pamoja na uaminifu katika masala ya ndoa. Subra katika ndoa inatakikana sana, lakini tutambue kwamba asabru sabaru, subira ni shubiri, awaluha amaru khawatimuha adhaqu min alasal. Subira mwanzo inakuwa ni chungu zaidi ya shubiri, lakini mwisho inakuwa ni tamu kuliko asali. Sasa ukiwa na subiri na subra, yawezekana ndoa yako ukaitengeneza vizuri, ukatoa natija iliyokuwa mzuri katika ndoa yako. Lakini pia vile vile katika ndoa haitaki kudhihirishe sana makucha. Uwe dikteta kwa mwanamke. Idfan wujudaka fi ardi alkhumuli fama nabatat mimma lam yudfan lam yatimma nitaju. La yatimu nitaju. Ndugu zangu katika imani, tukizungumza masala ya ndoa tunauzungumza uwanja uliokuwa mkubwa, uwanja ambao inahitajika kila mtu awe makini kabla hajaingia katika ndoa, ili mradi Allah tabaraka wa taala amridhie katika ndoa yake. Ndoa unaitengeneza wewe mwenyewe na unaiharibu wewe mwenyewe. Jinsi gani unavyoishi na mwanamke. Tuko pamoja ndugu zangu katika imani. Nitakupa mfano mmoja. Kuna mwana mmoja, yeye alikuwa ameingia katika ndoa Akawa anawaacha wanawake wengi sana. Amemuoa mwanamke wa kwanza, hakukaa naye muda mrefu akamwacha. Akamuoa mwanamke wa pili, hakukaa naye muda mrefu akamwacha. Akamuoa mwanamke wa tatu, hakukaa naye muda mrefu akamwacha. Sasa watu wakawa wamempa jina kwamba huyu hakai na mwanamke. Ikafika hatua kuna mwanamke mmoja akampata, akawa amedumu naye muda mrefu sana, mpaka mwanamke anaondoka duniani bado yupo naye. Sasa baada ya kuwa yule mwanamke amefariki dunia, akawa tena haoi yule bwana. Watu wakamuuliza, mbona huyu mwanamke ulikuwa umekaa naye muda mrefu, lakini baada ya kufa wewe hauoi tena, na bado umri unaruhusu kuoa, kwa nini hauoi? Akaamua afunguke, akasema, wale wote niliokuwa ninawaacha walikuwa hawanivumilii. Mimi nina aibu ambayo Allah tabaraka wa taala amenipa kwamba kila ninapofanya jimaa na mke wangu, nikifika katika inzal si nafanya, lakini na mavi nyuma yananitoka. Sasa hii wanawake wengi wameshindwa kuivumilia. Ikafika hatua huyu sasa ilikuwa nikifanya inzal na mavi nyuma yakinitoka, yeye anasema mashallah, mume wangu ananifuta, lakini mambo yanakwenda, anaridhika na ile hali yangu, anajua hii ni kadari ya Allah tabaraka wa taala na huu ni ugonjwa. Kwa hiyo nakuulizeni nyinyi, nani ataweza kuivumilia na kunistiri na aibu hii? Ikiwa wale wa kwanza wameshindwa kunivumilia, wakawa jambo langu wanalitangaza mtaani. Ndugu zangu katika imani, nguzo kubwa ya ndoa ni nini? Ni subra, kwa sababu wanawake wana vitimbi sana, inna kaidakunna adhim. Lakini ukiwa na subra utafika mahala pazuri. Likullin ila sha'wil ula harakatu walakin azizu fi rijali thabat. Likullin, kila mtu mmoja, ila sha'wil ula harakatu, katika kuelekea mambo matukufu ana mapenzi. Harakatu huna bimaana almahabba walmawadda, kwamba ana mapenzi nayo, lakini kitu kikubwa, walakin azizu fi rijali thabatu, lakini mtu mtukufu katika wanaume ni yule mwenye kuthibiti na akavumilia ndoa yake, anaihendo vipo. Billahi tawfiq. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.